Naam. Hata hivyo, huku hayo yakijiri, Ikulu ya Rais imegeuka kuwa mahala pa uongo na mahala pa kufyonza hela za Wakenya. Mwanahabari wetu Herman Kamariki anakuletea makala ya Shoka la KTN. Leo hii tukiimulika Ikulu ya Rais.
Karibu katika Shoka la KTN, na leo tunazama mahali ambapo kunafaa kuwa ni alama ya mshikamano wa nidhamu, Ikulu ya Nairobi. Lakini sasa imekuwa ni ngome ya ubadhirifu, maigizo na uongo. Hii ripoti ya mdhibiti wa bajeti inafichua ukweli.
I have to use a lot of discretion. And I'm also human. When I'm under threat, I have to self-preserve.
Tuanze kwa kutazama masuala na nambari kidogo. Bilioni 6.3 zilitumika kwa ukarimu kote serikalini. Serikali nzima ukarimu ilitumia bilioni 6.3. Hiyo ni sawa na shilingi milioni 17.2 kila siku. Lakini kinara wa maigizo haya ni nani? Ikulu peke yake ilitumia shilingi bilioni 1.15. Chai na mandazi ya mabilioni, wakati shule hazina chaki na hospitali hazina dawa. Ikulu pia ilitumia shilingi milioni 2.2. Hii ni kwa ajili ya kuchapisha makaratasi, ikiwa ni jumla ya shilingi milioni 817 kwa mwaka. Nakumbuka Rais aliwahi sema kwamba serikali yake itaacha kutumia makaratasi na kuanza kutumia masuala ya kidijitali.
Digitization of all government services is going to be part and parcel of the processes of the government of Kenya and part of the delivery of this administration. So I want to congratulate CS Owalo and team.
Lakini hapa yamekuwa tofauti. Haya yanafanyika wakati wanafunzi hawana vitabu na sasa michezo ya kifahari. Tusonge mbele kidogo. Karibu shilingi milioni 963 zilitumika kununua na kukarabati magari, ilhali ujenzi wa Ikulu ya Nairobi uko asilimia 44 pekee. Ikulu ilizidisha bajeti yake ya matumizi ya kawaida, ilitumia shilingi bilioni 9.5 dhidi ya mgao wake wa bilioni 8.5 katika miezi 10 pekee. Na pesa zilipoisha wakaingia katika mfuko wa dharura. Katika siku 42 pekee, Ikulu ilikuwa inaitisha shilingi bilioni 3.6. Hii ilifaa itumike kwa safari, mikutano na mafuta. Mdhibiti wa bajeti aliidhinisha bilioni 2.3 pekee. Zilizobaki alikataa. Hebu nikueleze zile ambazo alikataa. Alikataa ombi la shilingi milioni 700 ambayo ilifaa kutumiwa kwa kutengeneza jukwaa, na pia akakataa shilingi milioni 400 ambayo pia ilifaa itumike kununua magari mapya. Hii sio takwimu za wanahabari tu au hapa KTN. Hii ni kulingana na ripoti rasmi ya mdhibiti wa bajeti Margaret Nyakang'o. Hebu tuyaweke hayo ya nambari kando. Nikuelezee kuhusiana na wale wanaoelekea Ikulu, wanaitwa delegation. Rais Ruto hivi majuzi alialika walimu Ikulu, walimu 10,000. Na taarifa ambazo tumethibitisha zinasema kwamba kila mwalimu alipewa shilingi 10,000, ikiwa ni karibia shilingi milioni 100 kwa mchana mmoja. Hizi pesa walipewa kwa ajili ya kurejeshea pesa ambazo walitumia kusafiri. Mambo makubwa haya. Haya yanafanyika wakati ruzuku za shule zinachelewa. Wanasema wenyewe wenye king'eng'e kwamba capitation. Vyuo vikuu sasa hivi viko kwenye mgomo na wazazi hawawezi kulipa karo. Kwangu mimi huu sio uongozi, hii ni rushwa ya wazi na uongo unaendelea. Rais aliyesema hapo nyuma kwamba atapunguza gharama za safari. Hebu tumsikize kidogo.
I'm going to adjust my budget again. I will knock off a few things, including the travel allowances and many of the things that are in there, so that I can find 500 million shillings to give it to start the manufacture of local devices.
Sasa anateketeza mabilioni akiruka na ndege na kuandaa wageni kule Ikulu. Rais huyu pia aliapa hatakaa kimya wakati polisi wanapovunja haki. Sasa anawaambia polisi, wapigeni wa Kenya risasi kwa miguu.
Mtu ambaye Anaenda kuchoma biashara ya mtu mwingine. Mtu ambaye anachukua moto anaenda kuchoma biashara ya mtu, anaenda kuchoma mali ya watu wengine. Mtu kama huyo apigwe risasi miguu, aende hospitali, akienda kotini.
Rais aliyeunda kamati ya fidia ili kufidia wale watu ambao walikuwa wameathirika kutokana na ukatili wa polisi. Hebu tuachane na hayo ya polisi. Kumbuka kuwa rais alipokuwa akiwa na mkutano na wale walimu, aliahidi walimu kwamba atawapa 20% ya nyumba za makazi nafuu, wenyewe wanasema affordable housing. Uongo mtupu. Kulingana na sheria, mgao huu au nafasi ya kupeana nyumba hizi ni kazi ya bodi ya nyumba hizi, si rais. Ahadi hizi ni za uongo na uongo uliopikwa na kuuzwa ndani ya Ikulu. Nyumba iliyopaswa kuwa alama ya mshikamano sasa imekuwa ni makao makuu ya udanganyifu. Kwa hivyo, shoka la KTN lasemaje? Wakati rais anavunja ahadi za kukomesha ukatili wa polisi, wakati anadanganya kuhusu kupunguza matumizi, wakati anazusha mabilioni kwa chai, safari, magari na hongo, wakati anageuza Ikulu kuwa jukwaa la uongo, huu sio uongozi, huu ni usaliti. Mimi ni Herman Kamariki nikiaga kwa msemo, ng'ombe wa maskini hufia jangwani, watajiri hufia majani.